Mama, mama, mbona unaonekana kama ulikuwa unalia? Kuna nini kimetokea? Macho yako yani yanaonekana kabisa yana huzuni na unaonekana umelia, kini cha juu kimevimba. Ni nini kimetokea? Au yule bwana wako jamani kasha kukoroga tena? Manake kwa kukoroga wewe hujambo.
Cheupe Dawa, si umenikuta nafanya kazi hapa? Niliwahi kukufuatilia maisha yako. Kuna siku hata moja nimekuja katika deski lako kuweza kukuuliza ni vipi unaendeleaje? Kwa nini unapenda kufuatilia maisha yangu? Ili iweje? Unafaidika nayo kwa kitu gani hasa? Nashindwa kukuelewa au umetumwa wewe?
Mimi nitumwe? Kuna mtu anaweza kunituma kweli? Kwani nimegeuka jini? Ah, mimi kukujulia hali sasa nimekuwa mbaya. Nimeuliza tu jamani. Nimekuta mazingira ya hapa yanaonekana kabisa ni mazingira ya huzuni. Alelelele. Na ofisi inatakiwa iwe ni mahali pa furaha. Mtu aweze kufanya kazi zake vizuri na aweze kujituma ili kuongeza motisha katika kazi. Sasa utakapokuwa na huzuni, utakapokuwa unalia kila wakati, utawezaje kufanya kazi yako vizuri?
Sasa umegeuka meneja mwajiri, na nani aliyekupatia cheo hiko? Mbona sielewi? Ah, nimeshaelewa. Katika kichwa changu nimejumlisha moja jumlisha moja ni mbili. Sasa nisikilize vizuri Cheupe Dawa. Nadhani ingekuwa ni vizuri ukafuatilia maisha yako. Nadhani wewe na mimi hatuingiliani katika sehemu yoyote hapa katika kazi, zaidi ya wafanyakazi tu. Una department yako na mimi nina department yangu. Itakuwa vizuri ukafanya kazi yako vizuri na ili kakusaidia hata kuonekana kama mfanyakazi katika hii kampuni, zaidi ya kubeba umbea tu kusogeza hapa na kupeleka pale.
Duniani kuna maajabu mengi. Yaani unamuuliza mtu kuhusiana na hali yake, anaona kama yani unabeba umbea. Sasa ni umbea gani ambao unabeba? Ningekuwa nimekusema kwa mtu, ningekuwa kweli hapo ungesema ni umbea na kusengenya. Lakini nimekuja kukuambia mwenyewe. Unaniita tena Cheupe Dawa? Yaani unanipatia na majina. Mbona mimi sijakuita wewe Cheusi au mtu wa brown? Nimekuita tu, vipi Ramlitha, mbona naona hauko vizuri? Jamani, watu wengine inabidi muwe na shukurani. Tunawasaidia hapa kwenye ofisi.
Kuna mtu ambaye ameomba usaidizi wako ama ni kimbelembele chako ambacho kimekuleta hapa? Na nani alikwambia kwamba mimi nalia? Hmm? Kuna kitu ambacho unakitafuta na huwezi kukipata. Sasa nisikilize, kaa mbali na mimi. Wakati mwingine mtu nikuta mtulivu kama nilivyokuwa. Nadhani hii ofisi mmezoea sana kumwona Ramlitha kama mtu mpuuzi, lakini ipo siku itatetemeka kama tetemeko la ardhi.
Haya, zezeta. Naona sasa umepata nguvu ya kwenda kuzurura. Umepata nguvu ya kwenda kuzurura baada ya huo upumbavu ambao mnajazana na baba yako. Unatembea tum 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 kama mtu ambaye amekatwa kichwa. Sasa niambie, ni wapi unaenda? Ni nani unataka ukamnyonge sasa hivi? Mama jamani, mimi nilikuwa naenda kwa baba, baba amenipigia simu nikachukue kitu ambacho tunapika baadaye. Sasa mama tena unaniambia nimekuwa zezeta. Mama wewe ulitaka mimi niende gerezani? Hivi nikuulize wewe Jamila, wewe na baba yako mtafikishana wapi? Mtafikishana wapi katika upumbavu wenu? Na mnakuja kuniingiza katika upumbavu ambao mimi sihusiki. Wewe sasa hivi unajidai wewe hauna akili timamu. Sasa kwa taarifa yako, unaenda kapige mtu mwingine. Ukutane na kichapa sio hiyo kichwa katikati. Unafikiri kwamba mimi utaniumiza akili? Nitakaa hapa kila wakati nikiwa nawaza huyu mtoto anaenda wapi? Yuko na nani? Eh? Atakupasua akili. Na mimi nitakuwepo hapa, nitazika, nitalia, machozi yatakauka. Mama, yani mimi na wewe inabidi tuungane. Mama, inabidi wewe unisapoti mimi. Kwa sababu mama, mimi napigana vita vyako. Angalia baba anavyozidi kunawiri, shavu linazidi kuwa nene, yaani kama vile kiazi kilichopakwa mafuta. Na sisi mama tunazidi kupauka na kuparara. Yaani mtu akituangalia utasema sijui tumetoka watu wa kale, mimi sielewi. Mama yangu. Ndio maana napigana, angalau hata nipate chochote kitu mamangu, nije nikutoe kwenye shida. Kwani wewe huoni nguvu zangu? Nadhani sasa Jamila unanifanya mimi ni kama mtoto mdogo. Wewe unipiganie mimi. Ungekuwa unataka kufanya kitu cha halali, ungeenda kutafuta kazi. Kazi inayojulikana, kazi ya maana. Ukafanya kazi ili uweze kupata kitu ambacho kitaweza kukusaidia wewe katika maisha yako. Wewe ni mwanamke wa namna gani? Unafikiri kwa kukaa na kudandia wanaume hao wakupatie pesa, watakupatia pesa mpaka lini? Uzuri huo unakuja, unapotea, unanyong'onyea. Hata sisi tulikuwepo ni kama wewe. Hicho kipindi ambacho tulikuwa tunatetemesha baba zako. Usiniletee ujinga hapa. Naenda kuchukua maji. Nikukuta umeshaenda kuchukua hicho kitu cha kupika na umerudi hapa nyumbani. Mama naye kwa kujipa maujiko, Eti na yeye aliweza kutetemesha mtu. Mama jamani alivyokauka. Nadhani kama baba alimwonea huruma. Angalau baba na mashavu dodo kidogo atakuwa amenirithisha mimi. Naenda kuongea na yule mzee. Angalau yule ndo ana mipango mizuri. Manake nikikaa nikiongea na mamangu, hatuwezi kuelewana hata siku moja. Hawezi kuona maisha ambayo mimi nayataka. Ye kitu anachokitaka bwana kwenda kubeba maji paka utosi utoboke. Nani anataka shughuli hiyo? Tunataka bomba ivutwe iletwe nyumbani. Ha? Kila siku kubeba maji jamani mpaka utosi utoboke. Ha, mi bado jamani children. Hili busu nililopigwa mpaka mwenyewe nimesikia, yani masikio yenyewe yametaka kufunguka. Mapenzi ni uwe. Au na mimi ndio nimezaliwa nije kuwa mke wa huyu mtoto wa tajiri. Sina maana tutarithi vitu vyote. Ndio mtoto wa kiume pekee hapa nyumbani. Yani amenipenda kabisa. Yani hapa nilipo ni kama nimepigwa shoti ya umeme. Kweli na mimi nimeanza kumpenda. Mapenzi yameanza kuanguka. Najisikia kumpenda mimi. Mbona unanitumia vitisho kama kuna mtu nilimuua? Hivyo mtoto una shida gani? Ni hii kazi tu ambayo unanisumbua nayo? Kwani uliniajiri wewe, aliniajiri kakaangu? Vitisho gani ambavyo nimekutumia? Hivyo Sheryl, mbona unataka kujidai kama wewe ni mkubwa katika hii kampuni wakati huna cheo chochote? Hebu kaa katika nafasi yako bwana. Huyo ni kakaako, sio mume wako wala sio wewe, sio baba yake. Umesikia wewe? Hii kampuni ni ya kwetu, sio ya kwenu. Ingekuwa ya kwenu ingekuwa babako mzazi. Kwani babako mzazi hakuwa na pesa ya kuweza kutengeneza kampuni ukawa umeajiriwa huko? Nilichokwambia hapa mimi ninachotaka ni kazi tu. Eti wewe mwana Isaya, mwana itilafu unasema nini? Babangu hakuwa na kampuni ya kuweza kuniajiri mimi. Huyo babangu si ndo alitumia pesa zake kuweza kumsomesha kakangu? Kama sio kakangu kumuoa mama yako yule bikizee, unategemea nyinyi mngeweza kuwa na maisha haya mngeyapata wapi? Wewe unajisaulisha wewe, kumbe nunda eh? Kumbe kichwa chako hakina akili vizuri. Mwana Isaya wewe, ndo maana mmekaa tu mmedodeana. Kuanzia mama mpaka watoto, sura zimekaa kama pakawa pakawa. Tusibishane na maneno hapa. Sikuja kubishana na maneno na wewe. Ninachotaka niweze kukamilisha kazi na tayari nimesha kutumia hiyo ripoti. Naitaka hiyo ripoti. Sasa kama unajidai ni kinguge katika hii kampuni, nadhani huo umejiandalia makazi tayari kwa kwenda ni wapi. Usije ukafikiri kwamba eti baba atakuja kukutetea. Hawezi kusimama kwa miguu yake kuweza kukutetea. Hii kampuni ni ya familia yetu. Eh? Mimi yule ni baba yangu mzazi, ani kaka yako sikatai. Lakini kaka yako haimaanishi kwamba ndo awe anakusaidia wewe. Kaa kwa kutulia paka shume wewe. Kama ni kazi, kazi inakuja. Uliambiwa kwamba kazi sikamilishi? Eh? Mamako kakutuma eh? Kakutuma unchokonoe nije nikukwangue hapa nikupige mibao mpaka uweze kuzimia, si ndio? Alafu baadaye kitakachotokea ni kwamba uanze kusema kwamba mimi ni mjeuri. Si ndicho unachokitaka? Ndo mazingira mnayotengeneza. Sasa kwa taarifa yako Sheryl hapa aondoki. Najua namna gani mlivyomkalia kakaangu. Sheryl, tafadhali ninakuomba ukapate kuleta hiyo kazi. Uache kubishana na mimi. Hatukukuajiri kwa sababu wewe eti ni mdogo wa baba yangu. Uliajiriwa kwa sababu tuliamini kwamba unaweza kufanya kazi. Na kama kazi inakushinda, tumpatie mtu mwingine. Watu ni wengi sana wanaotafuta kazi. Wenye kampuni yenu sasa wenyewe. Shukuruni sana huyo kakaangu. Manake ule mamako alivyokuwa na kisirani na hii kampuni, ingedoda ikadoda ikaanguka. Kwanza kaka na mkosi, kuanzia kwa mke mpaka watoto.
Hivi nikuulize wewe, eh? Umekuja huku kufanya nini? Wakitokea hapa tutawaambia kitu gani? Wakati mimi nataka nitume mgurumo huko, nataka nitume mgurumo niweze kupatiwa pesa zangu. Hatukukaa pale kupoteza muda bure. Wale ni matajiri, pesa wanazo, ni lazima waweze kutulipa fidia. Na wewe bado ni mtoto mdogo, wamejichanganya kwa mtoto mdogo. Na hata siku moja usije ukakanusha hilo. Wewe ni mtoto mdogo, nilikuwa na malengo ya kukupeleka shule. Ina maana huyo kijana hajakupatia hata ujauzito.
Mzee Pembe na wewe, ujauzito gani utoke wapi jamani? Mzee Pembe huyo kijana ndo mara kwanza kwanza nakutana naye. Hata kukaa chini tukayapanga vizuri ilikuwa bado. Mara tukaingia ndo huyo kwenye mtataniko na mama yake. Naenda nyumbani kwao kwenda kuona mazingira vizuri niweze kujihakikishia kweli huyu tajiri. Maanake kweli namuonaga. Na ile kampuni ambayo ananiambia babake ni kweli ni ya babake. Nikataka sasa nijivute karibu. He? Si ndio nakutana na sekeseke mama mdomo Bubikwa, yani anaongea maneno yanamtoka kama kitu gani.
Sasa wakati mimi nilipokuwa nasema kwamba ametembea na mtoto mdogo, kwa nini mkunyosha hata macho kunionyesha ishara kwamba baba nyamaza, ishie hapo hapo, lakini tutakamatia hapo hapo. Umesikia wewe Jamila, ukitaka kula na kipofu haumkamati mkono. Mwanangu, hapa tulitakiwa tuiweze kuitengeneza faida, na hapa pesa ipo, tuna uwezo wa kuweza kupata pesa. Hatuwezi kuendelea kukaa hivi na kujikumbata nikiwa nauza mafuta 50, 250 mpaka nije nifikishe 100,000 ni lini?
Lakini mzee wangu, si ndio biashara uliochagua? Nikajua mzee wangu hii biashara unaipenda. Maanake baba wewe kukaa nyumbani hata siku moja huwezi kukaa. Kila wakati unakuja kufanya biashara. Nikajua zipo pesa unazozipata. Kumbe baba wewe unataka kweli kunigeuza mimi mtaji. Kumbe mama anavyosema anasema vya kweli.
Hebu wacha maneno wewe, wacha maneno, wacha mdomo huo utakupoza. Nisikilize mimi baba yako. Pale kwa wale watu wanaonekana kuna pesa, japo kale kamama kako kama ukwaju uliochanganywa na ndimu, nikachachuka mechachuka, kanaongea kama kitu gani, lakini bado tutaweza kutoa pesa. Wewe ni binti mdogo ambaye unahitaji kuweza kuongozwa njia na sio kuweza kuanza kutembea na wanaume sasa hivi. Atakuoa huyo kijana.
Mzee Pembe ushaniozesha tena jamani? He? Na maigizo yote yale niliyofanya kuwa zezeta, yani mzee Pembe unataka kuniozesha tena. Unafikiri watamuoa nani? Unafikiri watakubali kunioa mimi zezeta? Ah, mzee Pembe, hebu acha viroja bwana. Nipatie mchele sisi tukapike marage, tayari huko yameshaiva. Hivi nikuulize wewe, kijora kilichochakaa, ulikuwa umeenda wapi? Maanake mimi nimekuacha hapa nyumbani. Huwezi kuachwa hapa hata dakika mbili. Tayari umeshachoropoka. Ni kuzurura tu kama umekula miguu ya kuku. Huwezi kukaa sehemu moja ukaweza kukaa kama msichana ambaye ametulia. Wewe ni papatu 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 papatu. Una shida gani wewe? Eh? Una shida gani wewe? Na huko ulikoenda una faida gani? Umeleta kitu gani hapa nyumbani? Ah, mimi tena jamani nimegeukiwa. Mbona mimi nilikuwa hapo nyuma ya nyumba jamani nawasikiliza. Kama unajua mimi sitaki nyinyi mnavyopigana vita we na baba. Kweli baba cha pombe tilalila. Hawezi, ajielewi, maskini akishakunywa pombe tena nati zinakuwa zimekatika. Network hazisomi hazikamati. Nikaamua kujificha hapo nyuma ili nisiweze kuwasikia mama yangu. Kwa kweli nyinyi vita za kila siku. Na mzee mimi nilimwambia toa hela ya chakula angalau kidogo upunguze maneno ndani. Ameshindwa kunielewa. Sasa nikuulize wewe Kibwaya, wewe na baba yako mna tofauti gani hapa nyumbani? Si wote nimebeba ni mizigo tu. Ni kama nimekuja kuwa msukule wenu. Tokea nimeolewa katika hii ndoa hata hakuna furaha. Ni mateso tu. Nikakubeba katika tumbo langu, nikajua basi kidogo baba yako atabadilika. Wapi? Mateso yako pale pale. Alafu unakuja kuniambia tu ulikuwa umejificha hapo nyuma, unasikiliza namna ambavyo tunagombana huku nyumbani ni makofi tu. Wewe mtoto, ungekuwa na akili ungeweza kutafuta maisha yako. Maanake baba yako ni kama unavyomuona, ni kujikojolea tu. Lakini mama hapo unanisingizia. Kwani mama mimi nilikuwa hapa jamani? Mimi hata sijui nimefikaje huku duniani. Yaani kama ningekuwa najua unakuja kuzaliwa katika boma la watu wanakunywa gongo, wapishi wa gongo, wanywa gongo. Fungua tena huo mdomo. Talachuka. Fungua huo mdomo. Uone hicho kibao nitakachokupiga. Nitakupiga kibao kimoja utazimia, utaomba ardhi pasuke uweze kuingia huko. Mama utakuja kufungwa. Mama utakuja kufungwa, utapigwa Tanganyika jeki. Namna ulivyomweka yule baba ngumi. Mama kama unakula mawe vile. Na wewe unataka nikupige ngumi. Malimbuko unakaa unaacha kufuatilia maisha yako unakuja kufuatilia maisha yangu. Nimempiga yule baba ngumi. Unajua namdai shilingi ngapi? Hataki kunilipa alafu anakuja kunitukana mimi hapa. Kila siku nimekaa hapa navumilia. Navumilia na ni kwa sababu yako wewe. Hakuna kitu chochote huku nyumbani. Maisha ni umasikini tu. Alafu mtu anakuja kuniletea mchezo na pesa yangu. Nakwambia nitamnyonga, nitamwong'ora, nitamkalia nimfinde afindike fi. Yaani mama, kwa namna ambavyo ulivyompasua, namna ulivyompigilia. Hey mama, umeona namna ambavyo damu zilivyokuwa zinamwagika? Yaani kama bomba la mvua. Hey Mungu wangu, yule baba asije akafa. Mama, mimi najua kwamba tuna shida. Najua kwamba tunahitaji kuweza kujituma zaidi ili kuweza kutoka katika hizi shida.
Lakini mama, sio kwa mikwaju unayotembeza. Hizo ngumi unazopiga ni ngumi za kwenda kupigana kwenye mashindano ya ndondi, lakini unakuja kupiga walevi. Hebu nenda kalokote kuni huko tuje tupike. Unakaa hapa na kuanza kufikiria vitu ambavyo havikuhusu. Nimempiga damu zikamwagika, hazijamwagika vizuri. Tena nilitaka niweze kuzichota niweze kunywa kisusio, kwa sababu mtu asija kaniletea ujinga. Mimi nachoka, nakuja natukanwa, nadaiwa pesa za watu. Watu hawataki kulipa pombe wakati wamefurahia pombe, wamekunywa pombe, alafu wanakuja wananitukana mimi mwenyewe muuza pombe. Yaani nimpe mtu furaha na bado haja anirudishie karaha.
Nduta, ile kitu ipo, nipatie ya 200 basi, na kesho nitakulipa pesa zako zote.
Madani, unakuja kukopa pombe kwangu kila siku, ni kunirudisha tu nyuma. Nilipe kwanza zile pesa ambazo ninazokudai, la sivyo leo sikupatii pombe. Mke wako wewe ndiye anayeuza pombe. Unaweza kunywa huko huko jikoni, kwa sababu wewe ni mlevi sana na unataka kuungua maini. Unaweza kunywa hata hizo za moto zikakuchoma zikakuunguza kabisa. Yaani unakuja kila siku hapo unanikopa pombe, nikukopa tu pombe na kulipa ulipi. Unakuja tu kunisumbua hapa, unanitolea macho ya nini?
Kwani Nduta, mimi na wewe tuna ugomvi jamani? Mimi si huwa nalipaga pesa yote ambayo unakuwa unaitaka, huwa mimi nakulipa. Sasa changamoto hapo inaanzia wapi? Nimekuambia nitakulipa. Kuna biashara zangu ambazo nafanya, nasubiria hiyo pesa.
Biashara gani uliokuwa nayo wewe Madani, unayotaka kuja kunidanganyishia mimi hapa? Mtu mwenyewe unalewa mpaka unajikojolea. Ni biashara gani uko nayo? Hata nguvu za kulima zenyewe hauna. Wanaume wenzako wamejikita katika kilimo, lakini wewe umejikita katika unywaji wa gongo. Hicho ndo kitu ambacho unachokiweza, alafu unaniambia kwamba utanilipa. Tena nitamwambia mke wako ile pesa anayonidai iliyobakia ni wewe umekunywa, ili aweze kushikamana na wewe huko, uweze kumlipa huko nyumbani.
Kwani nikuulize Nduta, leo umeamka na nini? Ni nani huyu amekukera namna hiyo? Ah, mimi huwa nalipa bwana, hata kama nakaa na deni, lakini huwa najihimiza kuweza kulipa. Hupaswi kunifanyia hivyo, mimi ni mteja, sio mtu ambaye nakuja siku moja na kuondoka. Nimekuwa nikihudhuria hapa kila siku, kwani huko kwa mke wangu sipaoni? Lakini siwezi kukaa pale na kunywa pombe pale jikoni. Ndio maana mimi nakupenda wewe Madani. Nduta, hadi nimejiita tena na jina langu ninavyochanganyikiwa.
Upendo wako mimi wa nini? Nije nipendwe na mwanaume maskini kama wewe? Unataka kunimalizia hapa nilipo? Umaskini umeshanipiga nikawa kama kipupwe, nikapata mpauko ambao sijui ni nani ambao ataweza kuutoa. Na sasa hivi unaniambia eti unanipenda. Hebu toka nenda kampende mke wako na watoto wako, muendelee mkae na umasikini wenu huko, usije ukaniongezee mimi umasikini. Unasema nini? Yaani wifi alikwambia kwamba atakukata mshahara kwa sababu mimi nimekula? Mbona hiyo pesa sija kuniambia mimi anikate mshahara? Kwa chakula gani ambacho nilichokula kukata shilingi 20,000? Huyu mwanamke ana akili timamu? Ameenda wapi kwanza? Shangazi, tafadhali naomba usije ukamwambia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Atanifukuza hapa na sina mahali popote pa kwenda shangazi. Usije ukawa ni sababu ya mimi jamani kuenda kuishi maisha ya mateso. Hii pesa ninayoipata hapa angalau inaweza kunisaidia shangazi. Kiukweli alinipiga sana na aliniambia kwamba atanikata huo mshahara, na mimi nilikwambia shangazi, akishasema kitu yule mwanamke hawezi kukibadilisha. Sasa mwambie hiyo pesa mimi nakudai. Umenisikia vizuri? Mwambie shangazi ananidai pesa kwa sababu alinikopesha pesa. Kwa hiyo mshahara wangu wa mwezi huu shangazi ndio anaochukua. Alafu uniletee hiyo 30,000, aniambie kwa nini amekulipa 30,000. Anataka kuleta ujinga. Mwanamke mbaya sana huyu. Chakula ambacho mume wake anakisotea, tunaenda kazini tunafanya kazi, ana kazi gani? Ni ya kuzungusha au marinda yake makubwa makubwa, utasema kichwa cha punda. Shangazi tafadhali, mimi nadhani hiyo 30,000 itanifaa tu shangazi, kuliko tuendelee kuwekeana mizozo. Sijui hata ni kwa sababu gani mimi nimekuambia. Naogopa shangazi, huyu mwanamke ni mnyama. Je, mnamuona kama ni mwanamke wa kawaida, lakini sio mwanamke wa kawaida. Anaweza kunimaliza mimi, na mimi sina ndugu yoyote wa kuweza kunitetea hapa. Ninaitegemea kazi yangu hii iweze kuwalisha ndugu zangu nyumbani. Tumezaliwa wengi. Sawa, mimi nimekuelewa, lakini huyu mwanamke nitamweka katika nafasi yake. Anataka kuleta ujinga hapa, yaani anataka kugeuza kila mtu ni zuzuta, yaani kila mtu amsujudie.
Haitowezekana kwangu. Ni lazima jasho, kila mtu jasho litamtoka katika hii nyumba. Yaani kabla Sheryl hajaondoka katika hii nyumba, kila mtu atakuwa amenyoka. Mwenzangu, nimekuita hapa ili tuweze kuja kufanya mazungumzo. Hapo nyuma tuliwahi kuongea kwamba natamani familia yangu na yako iweze kuungana. Ningependa kufahamu kama Anita ameshamaliza masomo yake huko nje ya nchi na kuweza kurejea hapa nchini. Mimi na wewe hatujakaa muda mrefu na kuweza kuzungumza. Ni jambo la muhimu ili kuweza kujua, kwa sababu naona kijana wangu Jose anapotea.
Nilijua tu Mama Jose hawezi kuniita hapa tukaweza eti kukaa bila kuweza kuwa na shida. Kijana wako amekuwa na shida gani tena? Nini mmekuwa na shida gani jamani? Anita hajarudi masomoni, lakini bado kidogo anakaribia kuweza kumaliza shule yake. Ni kweli tuliongea hapo nyuma kidogo. Lakini sasa Mama Jose ambaye mimi nilikuwa nataka aje kumwoa binti yangu Anita, sio huyu Jose ambaye uko naye sasa hivi, ambaye hataki hata kufanya kitu chochote. Watawezaje kuishi na mwanangu?
Doli, yaani kwa sasa unataka kuniwacha tu hivyo? Huyu kijana wangu nadhani atakapopata mwanamke ambaye ni sahihi katika maisha yake atakuwa na akili timamu. Wanawake anaokutana nao nadhani sio wanawake kwa sababu yake, kwa sababu anaenda kuokota watu wa ajabu. Yaani mpaka watu wa huko uswahilini anakwenda kuokota. Hawa wamfai kijana wangu. Kijana wangu anahitajika mwanamke kama huyu mtoto wako ambaye amesoma. Usisahau na Jose naye alisoma, na kampuni ambayo yuko nayo baba yake, hiyo ni kampuni ya Jose.
Kwa hiyo Mama Jose, unataka kuniambia kwamba huyo msichana wangu, hiyo kampuni ambayo yuko nayo mume wako, iko mikononi mwa Jose, na msichana wangu atakapokubali kuweza kuolewa na Jose, maana yake moja kwa moja yeye ndo atakuwa ni mke wa mwenye kampuni. Ataweza kuweza kujipangilia na kuweza kuiongeza kuongoza hiyo kampuni bila kufuatiliwa na mtu yote, kwa sababu ninavyokujua Mama Jose, namna ambavyo ulivyokuwa mjeuri, mtoto wangu asije akapata shida bwana. Amesoma nje ya nchi, gharama, pesa ni nyingi tumetumia, tusije tu tukaenda hivyo.
Sijui ni kwa nini unapata mashaka na mimi. Mimi ni rafiki yako na umekuwa ukinijua kwa muda mrefu. Mimi hakuna msichana mwingine nataka aolewe na Jose zaidi ya mtoto wako. Kama yuko ameshamaliza masomo, tufanye mipango waweze kuoana, na utaona namna ambavyo mambo yataenda vizuri.
Mimi nina hela, mimi nina hela. Mchawi jamani, marehemu bibi,